Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kwa nini watu wabaya wanaishi maisha marefu, wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa amani, na utashangaa maisha yao hawapitii changamoto kama za wale ambao wanamtafuta Mungu, wanamwamini Mungu na kutembea na Mungu. Je, ulishawahi kujiuliza nini kinasababisha hayo yote? Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 7 mpaka 17, maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam, na kuongezeka kuwa na nguvu. Mstari wa 8 anasema kizazi chao kinathibitika nao machoni pao, na wazao wao mbele ya macho yao. Mstari wa 9 maandiko anasema nyumba zao zi salama pasipo hofu, wala fimbo ya Mungu haiwapigi. Mstari wa 10 maandiko anasema fahari wao hunyaza wala hapungukiwi na nguvu, ng'ombe wao mke huzaa asiharibu mimba. 11 huwatoa kama kundi watoto wao, na watoto wao hucheza. 12 huimba kwa matari na kwa kinubi na kufurahia sauti ya filimbi. 13 siku zao hutumia katika kufanikiwa, kisha hushuka kuzimuni ghafla. 14 lakini walimwambia Mungu, tuondoke, kwani hatutaki kuzijua njia zako. Huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimwomba? Tazama, kufanikiwa kwao hakumo mkononi mwao. Mashauri ya waovu na yawe mbali nami. Je, ni mara ngapi taa yao waovu huzimishwa, na msiba wao huwajilia, na Mungu huwagawanyia uchungu wa hasira yake? Hili ni jambo ambalo lazima tulitafakari. Nimelileta hili kwa nini? Ili nikutie moyo rafiki yangu unayenisikiliza. Huenda imefikia hatua umekata tamaa ya maisha. Huenda umefikia hatua umejiona haufai, kwa sababu umemtafuta Mungu, unamwandama Mungu na umeokoka, umeacha uovu, lakini vita haiishi, magonjwa hayaishi, changamoto haiishi, hofu haziishi, majaribu kwa watoto haiishi, majaribu kwa familia hayaishi. Sasa unashangaa, ninamtumikia Mungu, lakini kwa nini mimi nayemtumikia Mungu vita ni kubwa, majaribu ni makubwa, changamoto ni kubwa, na struggle sana? Lakini yule ambaye amwamini Mungu, yeye amefanikiwa, ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri. Na hapo ndipo wengi tunaanza kutamani maisha ya wale waovu. Lakini leo nikutie moyo, nikwambie kwamba furaha aipatayo duniani muovu ni ili baadaye aje ahukumiwe. Furaha aipatayo mwovu hapa duniani ni kumpiga upofu ili ajue kwamba hakuna hukumu. Mungu anaowapenda huwarudi. Soma kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na 3, kwamba Mungu anaturudi duniani wale tunaompenda ili tuzidi kuwa na kiu ya kumtafuta, tusije tukajisahau na kulewa kwenye mambo ya dunia. Kwa sababu tunapopitia changamoto, majaribu, vikwazo, ina maana tutapambana kumjua Mungu. Na hata kama yule ambaye amechaguliwa na Mungu anapotaka pambane kwa kwenda kwa njia za giza, utashangaa huko ndiko atapata vita kubwa, huko ndiko hatofanikiwa kabisa, na huko ndiko ataharibiwa kabisa. Lakini yule ambaye hamjui Mungu, Mungu ameshamwandaa kwa ajili ya hukumu. Akienda kwa mganga au akitafuta dawa au akifanya mambo yoyote ya giza, anafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi leo nataka nikuache yote unayoyapitia leo, kama umemwamini Mungu, zidi kumwamini zaidi, kwa sababu haya ni maisha ya muda mfupi, na miili hii tuliyoivaa tutaivuliwa na tutavalishwa miili mipya ambayo ina asili ya malaika. Kwa kuna furaha na amani kwa wale wanaomcha Mungu, wanaotii sheria ya Bwana na kutembea katika utakatifu wa Mungu. Lakini kuna majanga, kilio na maumivu kwa wale waliomwasi Mungu, wakawa wapinga Kristo, Wengine wakaacha imani wakaenda kwenye dini nyingine, wengine wakaacha imani wakamwona Yesu Kristo ni kitu kisichofaa, wengine wakamwacha Yesu Kristo wakakimbilia kwenye mambo ya mwilini. Lakini wewe uliyemkiri Kristo, unayemwamini na unatembea kama anavyotembea, hata kama majaribu ya duniani yakupige, lazima ujue ufalme wako si wa dunia hii, bali ni wa mbinguni. Na kama tunavyojua, ufalme wa mbinguni una furaha, una amani, una upendo, una shangwe kuliko wa hapa. Sasa wengi tunaweza tupigwe upofu na mabadiliko au na hali ya dunia, lakini mwisho wa mwisho tupoteze neema na utajiri ambao upo kule tunakoelekea. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema hivi kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Mimi nataka nikwambie, usikate tamaa, usichoke, usiogope. Zidi kumwamini Yesu, zidi kumwamini Mungu bila kujali unapitia majaribu yapi. Wewe zidi kumshukuru Mungu kwa kila jambo, zidi kumwamini Mungu, zidi kumpenda Mungu, zidi kumtumikia Mungu, zidi kutembea naye. Wewe ni mtumishi, tembea na Mungu. Wewe ni muumini, tembea na Mungu bila kujali ni nini unapitia. Maisha baada ya hapa, wewe utakayeshinda ni furaha kupita kawaida, kwa sababu hii miili tukishakufa yote inaozea kaburini, lakini wale waliomwamini Mungu wanavalishwa miili mipya isiyoharibika. Lakini wale ambao walikufa kwenye dhambi, ina maana ile miili ikishaoza, ina maana zile funza zinazokuwa zinatoka zinakuwa hai milele zikiwatafuna, kwa sababu ile roho yao inawarudia. Baadaye wanaenda sasa jehanamu. Kwa hiyo ni moto na funza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ina maana wale wanaoenda jehanamu, funza wasiokwisha na moto usiokwisha. Kwa hiyo zile funza zinazowatafuna wakishakufa na ule moto watakaokutana nao, ina maana funza zile zinazowatafuta wakishakufa zinageuzwa zinakuwa funza wa kiroho. Ina maana funza wa kiroho hawafi na moto wa kiroho hauzimiki, na roho yako, nafsi yako na mwili wako vyote vinaendelea kupata moto. Lakini yule anayemwamini Mungu atashuka kwenye Yerusalemu mpya, atakuwa na Yesu Kristo, ataishi milele akiwa na mwili mpya usioharibika, na tutakuwa kama malaika tukishangilia, tukifurahi, tukimfurahia Mungu aliye hai na kufurahia ufalme wa Mungu. Usikate tamaa, kuna tumaini baada ya mateso. I love you. Thank you.